Kwako kwa sababu nimeona ukiwa unaonyesha ile love kwa wale watu ambao wamekuwa wakikusupport way back.
Yeah. Yeah.
Caption yako sema ilikuwa na makasiriko ya leo. Yani umechafukwa yani, ujue Chino kuna namna hivi.
Ndefu. Sema Chino kwa kutoa shukurani ya jambo.
Chino ni kwamba unakuwaga huna muda wa kusema upitie caption yako au ni utaki maelekezo? Kwa sababu kuna namna kama kuna sehemu kama unakuwa umekosea, we ujali, we tuondoke. Zile caption za Konde Boy zile. Ehe, ndo za Chino.
Na shukurani ni nyingi sana. Nimeiona ile caption.
Ndefu kichizi yani, unajua hii ni nini by the way, kwa ufupi ukiwaeleza wana ni kama umesema unataka uanze ukurasa wako mpya wa maisha kwenye music, kama ambacho anakifanya DJ Sama sasa hivi. Amesema naye anataka aanze ukurasa wake mpya, amefuta kila kitu.
Anauanza. Yeah.
Yeah.
Wewe unataka uanze ukurasa wako mpya upi? Hutaki kuimba mapiano tena au hutaki nini tena?
Cha kwanza mi ukiniona siku nimeandika kitu ujue kiko automatically, yani sijajipanga na wala sija act. Si unanielewa?
Sure.
Cha kwanza nashukuru Mungu, maisha yangu yanaendana na ukweli na yanaendana na feeling na hata jinsi ninavyoishi, naishi katika mazingira ambayo niliahidi kwa Mwenyezi Mungu kabla nikiwa chini. Unajua Liji mwanangu, wewe unaongea kwa sababu unaniona hapa, na kuna watu pia wananijua way back, lakini kuna mengine pia zaidi hawajui kupitia mimi. Si unanielewa bro?
Ndio.
Sure.
Kwa hiyo kuna muda naona kama miujiza, kuna muda naonaga hata sio mimi, kuna muda naona na post kitu changu na post na naona siamini kama ni mimi au ni nani. Si unanielewa sijui bro? Ushawahi kuona yani unapitia hard time ambayo unaona kabisa huoni mwanga mbele. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini moyo wako unaamini kwamba nitakuja kuwa na mwanga ambao mwanga nikiwa nao Mwenyezi Mungu ukinibariki, nataka niutumie hivi kwa sababu natamani niishi hivi, natamani nikifanya hichi, natamani nikifanya hichi. Si unanielewa bro? Kwa sababu gani? Mimi hapa naweza nikakupa nusu kidogo, kwa sababu sipendage kuongelea maisha yangu, kwa sababu maisha yetu ya wasanii wote, ukimuuliza Dogo Noma, ukimuuliza huyu, yanaendana historia vile vile. Si unanielewa? Ukimuuliza bosi wangu Malio vile vile. Si unanielewa? Mara nyingi ni watu ambao tunapitia hard time kutokana na makosa ya wazazi wetu au ya baadhi ya mzazi. Si unanielewa? Na mbaya zaidi linafanyika kosa, katika hilo kosa kuna watu pia katika huo ukoo wengi pia wamefanya makosa hayo hayo. Kwa hiyo unakuwa hamna pa kukimbilia. Si unanielewa? Kuna ile mnaishi maisha magumu, lakini kuna baba mkubwa au kuna baba mdogo au kuna mjomba au kuna blaza mtoto wa shangazi. Si unanielewa sijui? Kidogo ana uwezo, anaweza akaclear au akakusaidia. Lakini mimi nimezaliwa katika familia ambayo hamna hata mjomba au baba mkubwa au baba mdogo au baba nani ambaye unaweza kumfuata yuko vizuri, hamna. Ni vijijini huko. Kwa sasa hivi mimi unavyoniona, mjomba wangu ambaye mtoto wa mama mkubwa, mtoto wake, watoto zake na waklia mimi kuanzia shule, kila kitu. So unanielewa sijui?
Ndio.
Na ndio maana unaona kabla hata kuanza kujenga nyumba yangu nimeanza kujenga nyumba ya bibi, ambapo hapo ndo tulikuwa tunakuwa sisi, tumekulia wote.
Nakuelewa.
Unanielewa sijui?
Nakusoma.
Kwa maana gani? Mimi sasa hivi naishi, nataka nimepanga kile kidogo naishi. Ile nyumba nayo iwe nzuri kwa madogo wengine, hata wanavyoenda shule wawe na sehemu nzuri pia ya kuishi.
Sure.
So unanielewa bro?
Nakuelewa.
Kwa nini nimekuwa hivi? Kuna muda mimi pia nilikuwa natamani hata jirani atokee tu anichukue niweze kuishi katika mazingira kidogo mazuri. Lakini sio kitu ambacho mtu anakifikiria hicho kwa muda huo.
Sure.
Yeye anaishi maisha yake na wewe unaishi maisha yako ambayo ya kweli. So mimi nao nimepata time, lazima nifikirie kile. Na ndio umeona na fight wanangu, na fight kila mtu. At least hata katika hichi robo kila mtu apate hata selusi ya furaha, awe anafurahia kile tunachokipata na tunaondoka zetu.
Oh yeah.
Sijawahi kuona napoteza au sijawahi kujihisi na wala sijutii, kwa sababu nafanya ambacho kilikuwa kwenye ndoto yangu na nafanya kile ambacho nilikiahidi hata kwa Mwenyezi Mungu.
Safi.
Si ndio?
Yeah.
Inapendeza. Ehe, sasa hivi na Stamina Show Bwenza. Inaitwaje hii?
Hii inaitwa na change vibe.
Na change vibe.
Hii ni piano au sio piano? Jana nilitoa tamko. Mtaka anacheka hata aanze kuniambia uyui a a. Nikiwa kazini Chino tusitafutane. Sikia. Jana nilitoa tamko nikasema Chino leo asingetoa ngoma, nilikuwa navujisha. Yaani kikuwa ningeplay.
Mmenitia mikwala. Watu wengi sana wamenipa mikwala. Kweli nyimbo ilikuwa napendwa tangu ikiwa studio.
Oh yeah.
Mimi imenishinda nguvu kwa sababu mimi mwenyewe plan yangu sio, kuna mua ulikuwepo, kuna mua upo.
Ilikuwa Before hii hapa na Change Vibe.
Nikamwambia jamani tutaitoa. Watu wote
Toa hii, toa hii.
Vilingeni wanakumind sana huko.
wamenikalia kona.
Wewe unaonaje hiyo kwa upande wako? Kwa sababu wanaona kama wewe ndo umekuja kuwafanya mabrothers wengi wa hip hop wahamie kwenye piano. Umefanya hivyo kwa Fid Q, unafanya sasa hivi hivyo kwa Stamina, sasa hivi niliona tena ukiwa na Fandesele wana mind na udogo huyu. Nafikiri uliona dakika 10 za maangamizi. Kweli pombe sio sigara.
Yeah.
Sijui na nini na nini, Chino ana move kama utani.
Mwana yule mwana mbaya sana.
Bunaya.
Mbona hakika, yes.
Mbaya sana yule.
Watu wanakumind vilingeni, unaonekana wewe kama ndo unawafanya brothers wengi waingie kwenye upepo wa piano.
Mimi sidhani kama unanimind, na ndio maana unaona kila show yangu lazima iwe sold out.
Okay.
Au sio? Kwa level nilokuwa nayo. Unajua mimi mwenyewe najua level nilokuwa nayo. Sijaa bado level kubwa ile kupita. Kuna watu wengi pia wako walikuwa kabisa wapo kwenye level, ushanielewa? Lakini why vitu vyote vizuri vinakuwa vinatokea kwangu mimi, why kila show inakuwa iko sawa, si unanielewa? Sijui kwa sababu mimi before ya hapa pia nilikuwa nyuma ya msanii, kwa hiyo naelewa industry pia ilivyo. So sidhani kama wananimind, ila na pia wakubwa kwa nini wananipenda mimi? Kwa sababu wanajua, unajua wana hip hop ni watu ambao wana akili nyingi na wana focus, yani wakikuangalia tu wanakujua wewe Rich uko nini unataka, si unanielewa?
Yeah.
Mfano kabla za Fidi, unaona ni watu ambao wana madegree, yani wana vichwa vyao viko vizuri. Kwa kila ambacho kinatokea kwangu mimi wanazidi kuniaminisha kwa vijana mtaani ambao wanaamini kupitia hao. Mimi mwenyewe pia nilikuwa mmoja wapo naamini kupitia hawa mabrother ambao kipindi hicho washatoa mangoma kibao ambayo makali yanakufunua akili, yanakupa njia, yanakupa nguvu, au sio bwana? So leo hii wanakubali kufanya vitu na mimi kwa urahisi, na walikuwa wasanii kibao hawajafanya nao. Ukimwangalia hata brother Joe sio mtu rahisi kufanya naye kazi. Kama unakumbuka Beka Flavour ana ndoto ya kufanya ngoma na Joe, lakini mpaka leo hii hajapata nafasi. Lakini mimi naongea naye, ananipigia simu, naongea na mimi nikimpigia anapokea. Hiyo ni bless, na najiona kwamba niko sahihi na naishi katika usawa mzuri na wakubwa. Yeah.
Naomba tukasikilize hii kazi mpya tafadhali.
Si ndio? Na change vibe.
Naomba tukasikilize na Change Vibe.
For the first time itambulishe basi kwa kizungu nini, au ukitaka kupiga kimorogoro wewe.
Don't worry, because right now I'm talking good English anytime, because I'm stay close for all the people from Australia, Tunisia, German.
That's it. Yes.
So now I'm talking good English. Ladies and gentlemen, I introduce my new song from One Man Gang and Bad Nation Family.
Yeah.
I'm talking right now, the way you listen in this voice, I'm the Chino Wanaman. And the big song, inspiration song.
Yeah.
So I need to enjoy together and you supporting this song because eh?
Twende Morogoro sasa. Twende Morogoro. Morogoro anakusikiliza sasa hivi.
Twende Morogoro.
Bana, naomba nitambulishe kwa mara nyingine tena muziki wangu, nyimbo yangu mpya, nikiwa nimefanya muziki tofauti. Najua watu wengi walikuwa wanajiuliza Chino, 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 na watu wengi, yani maswali ambayo yalikuwa wazi kabisa.
Yeah.
Atawezaje, atawezaje? Hii project itamaliza maswali yote ya watu ambao walikuwa wanajiuliza.